Ujambo mtazamaji, na Idi Mubarak kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao kote ulimwenguni wameweza kuadhimisha sherehe ya Eid ul Adha ambayo ni Eid ya kuchinja. Sherehe hizi hufanyika kila mwaka ama kila mwezi wa 10 wa Dhul Hija katika kalenda ya Kiislamu, huku kikiwa ni kilele cha nguzo ya tano ya Uislamu. Faisal Abdulrahman ametuandalia taarifa hiyo.
Waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu walifurika msikitini na kwenye viwanja mbali humu nchini kwa sala ya Eidul Adha ama Idi ya kuchinja. Idul Adha ni mojawapo kati ya Idi mbili ya Waislamu ambayo husherekewa kila mwezi wa Dhul Hija katika kalenda ya Kiislamu. Kilele chake hutokana na kukamilika kwa ibada ya Hajj baada ya mahujaji walioko katika mji mtakatifu wa Makka kukamilisha nguzo ya tano ya Uislamu ambayo humtaka kila muumini mwenye uwezo kutekeleza ibada hii japo mara moja maishani mwake. Hapa jijini Nairobi, viongozi waliwataka Waislamu kuidumisha amani popote walipo.
Wakae na amani, wajaribu kutatua tatizo baina yao, maanake sisi ni Waislamu na hatuwezi kubaliwa really kufanya jambo zingine zinafanyika.
Vile vile viongozi hao walionyesha kughadhibishwa kwao na ukosefu wa vyeti muhimu vya kitaifa miongoni mwa Waislamu na kukitaja kama kikwazo cha baadhi yao kutosafiri mjini Mekka. Siku hii pia Waislamu hukumbuka uchaji Mungu wa Nabii Ibrahim kwa kutii amri ya Mwenyezi kumchinja mwanaye Ismail. Badala yake Waislamu huchinja mnyama kama mbuzi, ng'ombe au ngamia. Na hilo lilidhihirika katika soko la Kiamaiko hapa jijini Nairobi, pale shirika la African Muslim Agency lilipohusika katika uchinjaji wa wanyama mbalimbali ikiwemo mbuzi na hata kondoo ambao walitolewa kama sadaka kwa wasiojiweza.
Haiwezekani shekhe kwenda kuwafanya Waislamu wote wale milioni 6 milioni 7 kwamba wote wamekuwa waongo.
Sherehe sawia zilifanyika mjini Mombasa ambapo viongozi hawakusita kusisitiza umuhimu wa sherehe hizi, huku Seneta Hassan Omar akiomba haki itendewe Waislamu waliokamatwa na kuzuiliwa nchini Uganda kwa kuhusishwa na mashambulizi ya kigaidi.
They were arrested the last World Cup. This is the next World Cup and nothing has happened. The status has been the same. You realize the circumstances of the arrest was actually an abduction.
Sherehe hizi pia ziliadhimishwa mjini Garissa ambapo viongozi walitoa wito wa kudumisha amani na hata kuimarisha kwa usalama humu nchini. La msingi ni kuwa baadhi ya waumini walisherekea Idi hii leo, huku baadhi yao wakisubiri hadi hapo kesho ambapo wataadhimisha sikukuu ya Eid. Imekuwa ni sikukuu ya Eidul Adha au Idi ya kuchinja ambayo waumini kote duniani wanaidhimisha kuashiria mwisho wa ibada ya hija wa mwaka huu. Faisal Abdurrahman, KTN Leo katika uwanja wa Saa Ali, Nairobi.